There are some things if this government doesn't change kutaremain hivyo. Sababu gani? Huwezi kuniambia kampuni ya stima tumekuwa na minister tangu nenda rundi, hii ministry stima iko na bei ghali kuliko chakula. Huwezi kuniambia ati ukiweka tu ati katoke ni ya 500 asubuhi tena unasikia ti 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 kameisha. Hiyo ni kazi gani? Stima na data ni kitu zinatufinyilia sana. You can imagine stima ni kitu mto huwa inaflow kila siku. So stima ni kama airtime. Stima haina ingredients tuseme kama unga inatengenezwa na nini na mahindi ama hii ni kitu ya Mungu na bado inakuwa it's not affordable. How now? Sasa serikali lazima ikuje na njia ya kuleta, sababu kwanza hii nyumba ya stima imekuwa hakuna wa kukusikiza, unaletewa mabill, hakuna wa kuuliza, unaambiwa kwanza ulipe, halafu utatuanisha sijui nini. Imekuwa stima ni issue na stima ni ya Mungu. Serikali kitu ya kwanza, minister mwenye anakuja asipoleta liberalization kwa stima, hatuta kutoka kwa hii serikali ya KenGen na the rest. Ati mtu mimi ningeulizwa ningesema mtu yote mwenye ako na uwezo wa kutengeneza stima atengeneze, auzie watu, ndipo Kenya Power ishuke from their mediocrity, waweze kuweza kupelekana na watu hao watu na ni stima tu, kastima tu kujiwekelea hivi, kampuni zitafunguka aje? Watu wetu wote wenye wanafunga kampuni saa hii, stima ni factor. You can imagine kama mimi na ni tu hii tu kompyuta tu, hebu waonyeshe hii tu kompyuta tu, natumia ngiri 150 kwa mwezi, stima iko na bei ghali kuliko rent. So stima kitu ya kwanza, free advice to the incoming energy minister. Stima kwanza irudi chini ndipo tuweze kuencourage watu. Ile kitu ingine, kazi zote zimeisha, ile kazi yenye imebaki ni ya content creation. Hata mimi mtu mwenye anajua how I can monetize my account anaweza niambia nione kama naweza kulawa kitu kidogo, sababu ai jaa nayo na biashara zimetusukuma sana, karibu karibu tufunge. Sasa ile kitu iko unakuta data bundles, nilihesabia nikaona data bundles iko na bei ghali kuliko driver wa kuliko watu yangu watatu ya kazi combined, kama ninaweza tumia data siku nzima na zile kazi yenye zimebaki saa hii kazi hakuna kazi yenye unaweza fanya without data, ndivyo uweze kujipeleka wewe, ujitoe hapa ujipeleke kwa dunia mzima na ulete ile dunia yote mzima kwa ile biashara unafanya. Sasa nikuulize, hata tushinde tukisema tuna create kazi na data iko na bei ghali kuliko kisehemu cha ugali ama kuliko kitoweo. Sasa hiyo ni biashara gani tunafanya? Minister wa ICT mwenye atakuja, kitu ya kwanza ni kuleta data down, tuweze kuweka mambo na kupata pesa mbele, sababu the way we will get money, lakini pande ile ingine tutakuwa tumebottleneck, watu wanakuwa wanatumia internet yenye inafaa. Or else hii internet imefukuza watu wengi kazi sana internet. Then stability of this internet inakuwa sasa, hujui kama iko chonjo kesho, kama inakwama. Tafadhali mimi naomba minister wa ICT, saa hii hawa youth wako na energy, wako na potential mingi sana ya kucreate kazi online na kuelimisha watu, ndivyo mtu afanye kama vyenye mwenzake anafanya aweze kupata riziki. Lakini sasa ikikuwa mtu hawezi kuafford data, hata tushinde tukisema tuna create kazi, ni kazi gani tuta create? Ai, serikali tafadhali, nawaomba kazi ya mambo na stima, kazi mambo na data, tuteremshieni bei, hata kama tunaongea mambo ya hizi zingine, tuweze kuona kama at least tutatengeneza uchumi.